Leo kuna kitu ambacho kimetokea kati ya nani hii Stan Bakora, Mwijaku, Juma Lokole na nini, ilikuwa inasemekana bwana sijui ni welcome nini Kajala toka msamaha uhusike na vitu vingine kama hizo. Tuanzie kwanza kwenye hicho kitu. Pengine ulikuwa na taarifa zake kuhusu hilo jambo na kama Konde Gang mna taarifa zipi hasa? Sikuona pia kwenye tukio lenyewe.
Mi sina taarifa
Inakuwaje mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview kutoka Galaxy 96 Victor Madai. Of course leo niko na Mr. Air Piano bana Ibraah bana kutoka Konde Gang ameachia EP yake. Kwa tuna story nyingi sana kuzungumza naye na mabalamba ameyafanya mwaka huu pia, mipinduko ni mingi sana. Basi inakuwaje?
bwana, fresh na kwaje ni Unyamwezi.
Tuko vizuri. Ibraah bana, mwaka huu umekuwa ni mwaka tofauti sana kwako.
Mimi nizidi tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kwa ujanja wangu. So yeah.
Pengine hasa kuna ile comeback yako ukizungumzia kwa mwaka huu inahitaji maelezo mengi sana. Ni kipi ambacho Ibraah alikilenga sana kwa mwaka huu, na ndio maana tumeona utofauti mwingi sana mpaka mitaa sasa hivi imekubali Ibraah bana ni noma?
Nadhani kikubwa ni focus tu ya msanii mwenyewe, unahitaji nini? Yeah, nadhani ni focus yangu na kuonesha mashabiki zangu kwamba kiu waliokuwa nayo tunaikata na wataenjoy mziki mzuri zaidi, kwa sababu hatujamaliza, mwaka haujaisha, so watu wakae tayari kwa vitu vizuri. Yeah.
Ukiacha tu kwamba umeachia track nyingi sana mwaka huu ambazo zimeshirikishwa pia na zimefanya poa sana. Tuzungumzie kwanza Air Piano pia, moja EP kali sana ambayo mimi nimeisikiliza mle ndani, na ni vitu gani ambavyo hatuvifahamu kutoka kwenye Air Piano pia, ni vitu gani ambavyo Ibraah amevizingatia?
Ya piano ni kwamba kila nyimbo utakayokutana nayo ina topic, ina maandishi, so mashabiki zangu waende tu wakaenjoy mziki mzuri kwa sababu nimefanya kwa ajili yao. Yeah.
Maswali yaliyoko mtaani bana ni kwamba wasanii wengi sana mwisho huu wa mwaka wanaachia track nini kazi zao project kubwa kubwa, hasa Mario ameachia album, Chui Van Boy pia naye ameachia album yake, Zuchu yuko mbioni kuachia pia na yeye, Ibraah pia naye ameachia. Pengine kwenye hili hata wanasema kwamba Mufi labda kuna kazi ambazo pia zikaelea hapa zikapotea hapa katikati.
Kwa upande wangu nadhani mimi sina wasiwasi na kitu chochote kwa sababu nina uhakika na nilichokifanya, na kupotea kwa nyimbo labda nyimbo iwe mbaya, lakini mimi na uhakika nyimbo zangu zote ni kali na zitaishi na nitaperform na wanangu tutaenjoy sana. So watu wakae tayari kuenjoy mziki mzuri zaidi kwa sababu bado hatujachapa chupa hata moja, lakini machupa yako tayari na watu wakae tayari.
Kuna kipindi hapa katikati Ibraah kabla hajatoa kazi zake watu wakasema kama ni it's like kama Ibraah alikuwa anatafuta kiki ama hizi magomvi, sio mtu wa hizo mpaka kabisa yani mara tumemsema mzee Simba huku na nini. Wewe na Diamond kuna tofauti ambazo zilikuwa hapo katikati before kama ile ambayo ulizungumza wewe?
Speaking of Diamond, Diamond ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye binafsi mimi namheshimu sana kwa sababu amefanya mengi kwenye career yake na kwenye game ya mziki wa Bongo. Amechange vitu vingi. So nakumbuka hata alivyokuja nani huyu sijui Baba Levo kuongea, I was like, huyu anaongea nini, mimi sijamuelewa. Kwa sababu mimi nilivyoenda kwenye interview nimeulizwa vipi Diamond, nikamwambia nimekutana naye japokuwa amekataa salamu yangu. Umeelewa? Sio kitu kibaya kwa sababu yeye amekataa salamu yangu. Mimi ndo nilichokizungumza, lakini after hapo alirudi tena Baba Levo akaongea, akakejeli kazi zangu, akaongea vitu vya tofauti. I was like, what this? Kwa sababu Diamond ni mkubwa na ni babu, si ndio? Sasa kwa nini wewe kwa mfano I remember the first time anapost Diamond kwenye Instagram yake, Insta story, like, yeah, Ibraah ni mjukuu wangu, like yeah, tutafanya show ya ukoo. Walikuwa na ugomvi na Harmonize, I think, right? So I was feeling like hatuna tatizo, yani tuko sawa, si ndio? Kama mimi ni mjukuu wako na maana hatuna tatizo, si ndio? Kwa sababu kwani tunakutana, mimi nakusalimia afu unakataa salamu yangu, nachimba, nikiongea mbele za watu inaonekana tena mimi sina chawa, waje machati na wazungumze kuhusu mimi nilichokiongea. Kwa ni kitu cha kawaida, na mimi binafsi mimi simchukii Diamond na simchukii msanii yote Tanzania. Imetokea na nimeisema kwa sababu mimi sina mtu wa kuniongelea, mimi sina chawa. So yeah.
Ilikuwa kwa namna gani hasa kwa mtu ambaye unamheshimu na mrespect, babu ndio hivyo mwanzilishi wa lebo kubwa kama WCB ambako ndo boss wako pia alitoka kule kwa nani, kwa maana ya Harmonize. Ilikukata kwa namna gani hasa feeling yake pale?
Siwezi kusema ilinikata kwa sababu pale ni kazini kwa mtu, kwa sababu ilikuwa ni studio za Zombi. Na yeah, of course.
Kwa stukizi
Pale ilikuwa ni studio, kila mtu alienda kufanya kazi zake na kila mtu alikuwa na time yake. But yeah, watu mkikutana, sisi ni binadamu, na kama watu wanaonesha huku mitandaoni hatuna ubaya wowote. Kwa nini huku ndani chini kwa chini kuna vitu vinafukuta, yani kwa nini mnaleta kwa tuwe tu clear, yani kwamba bana, hatuko sawa, tuko sawa, lakini ukinimesho mimi leo, kesho watu wako, watu wa karibu yako, maana nimesikia hata Baba Levo anasema sisi ni watu ambao tumejitoa ili sisi tu wenyewe tumeacha kuimba ili Diamond tupate kula kupitia Diamond. Mimi sikukatazi wewe kula kupitia Diamond, lakini kama bosi wako amemention jina langu akapasi mtihani wake ambao yeye labda alikuwa anagombana na mtu kwamba bana, hii ni familia, kwa nini familia inanikataa?
Uko unakutenga.
Kwa mi sikudoubt kwa chochote, lakini nilichokakiongea pia niliongea kwa sababu niliulizwa kwenye interview. Sasa nikiulizwa nisijibu, jamani, naonekana mbaya tena. So mimi sina chuki na msanii yoyote, na mimi nachoamini nafanya tu kitu changu kizuri ambacho mashabiki zangu kila siku wanakifurahia, wana enjoy muziki mzuri.
Okay, by the way, kama Diamond, kama vile ambavyo umekuwa ukisema ni babu yako, kwa maana mtu ambaye amehusika kumtengeneza bosi wako Harmonize. Unawishi siku moja kuwa karibu na familia ya Wasafi, kwa maana kufanya labda ngoma pia na mtu kama Mbosso ama Diamond mwenyewe pia, hizo vitu unawishi kwa sababu ni familia yako kama anavyosema pia.
Ni kama itatokea kwa sababu muziki ni biashara na biashara zinakuwa zina different ways. Like maybe approaching mtu anataka tufanye kazi, ni sawa, ni kazi, inategemea inalipwa vipi, iko ikoje. Yeah, mimi nafanya kazi na msanii yoyote wa Tanzania.
Oh.
Yeah.
Niliona kuna page fulani huko za udaku huko Instagram zilikuwa zinakuweka wewe Ibraah huyu hapa, Mbosso Khan huyu hapa kwenye uandishi na namna ya kuimba kutokana na washindanisha pale. Ukiona unashindanisha mtu kama Mbosso pia kwa upande wako unaichukuliaje ile kitu?
Kwangu mimi ni kitu cha kawaida kwa sababu wasanii lazima challenge za wasanii zitakuwepo, lakini pia niliona pia watu wengi wamenimention, wengine walipiga simu, bwana melody yetu sijui melody ni mziki. Kwa hiyo kama mtu kafanya ujue alisikiliza labda alipenda. So mimi sina doubt kuhusu hicho kitu yani.
Aliondoka na melody yako eh?
Sikupata bahati ya kusikiliza vizuri, huenda ningejua nikachukua kweli hawajachukua, lakini ukiona watu wanaongea wengi sana labda wao si ndio wanasikiza mziki.
Mbosso sikiza anamuiga Ibraah.
Ni kawaida kwa wasanii. Yeah.
Nadhani wanahitaji ku appreciation, kutoa appreciation kwamba bana hii kitu nimetolea kwa Ibraah bana. Maua yake apewe kwenye hilo.
Mimi nadhani mashabiki zangu ndo wanaweza kuamua kila kitu kwa sababu wao ndo wamefanya niko hapa leo na mimi nafanya kwa ajili yao. So yeah.
Kwa wewe lakini Ibraah huyu hapa, Mbosso huyu hapa kwenye uandishi sasa wewe una nani noma zaidi?
Kila mtu ana uandishi wake, kila mtu anaandika cha kwake kwa sababu hatujawahi kuandika nyimbo zikafanana maneno. Ni kama hivyo tu imetokea watu wanasema zimefanana melody, lakini mimi nilitangulia kufanya. Kwa hiyo ni kawaida kwenye muziki.
Daya ulisema ulimfunika. Ukikutana na Mbosso una promise mashabiki zako kwamba lazima mtu akae.
Sina msanii ambaye anamhofia, yani msanii yoyote, yani yoyote. Yani yoyote akiyakanyaga ameyakanyaga.
Mzee Konde kwenye track letu ile amepoa au alikuumiza?
Track lipi hii ngoma mpya leo?
Yeah, leo.
Nadhani tumeupiga.
Maana alisema lazima ajipange, so shughuli sio ndogo.
Nadhani tumeupiga. Yeye mwenyewe mzee anajua kwamba kijana ni kijana ambaye amekuwa kwenye changamoto nyingi sana. Kwa ni kijana ambaye ana machungu mengi na si hatuwezi kucheka na mtu. Kwa mzee mwenyewe anaelewa kwamba kijana wetu sasa hivi yuko vizuri, so yeah.
Ibraah, inawezekana wewe unavyozungumza hivi ni katika kujihami kama msanii pia, sometimes lazima uwe na ego na vitu vingine, brand na vitu kama hizo, si ndio? Lakini kwa watu ambao wanachukulia like kama Ibraah sasa hivi amekuwa na jeuri sana. Mfano kama nilimwona, sijui kama alikulenga wewe, lakini kuna watu ambao walihusisha ujumbe kama anakulenga wewe. Estukiza alisema wasanii wadogo bana mwe na nidhamu na vitu vingine kama hizo. Ujumbe ulivyousoma pia baada ya wewe kujibishana na baadhi ya watu kwenye industry, maana tukaona ghafla umetokea ule ujumbe. Pengine ulihusiana na Estukiza ama pia ulivyoona ule ujumbe pia kwa kweli ulifeel kitu gani?
We zombie.
Haujui.
Yeah, oh yeah. Mimi niliuona ujumbe lakini narudi tu pale pale kusema yeye alisema to protect love, si ndio?
Yep.
Yeah, watoto wadogo tuheshimu wazee ambao wametutangulia. Narudi tu pale pale kusema kwamba mimi simchukii Diamond na simchukii msanii yote wa Tanzania, lakini ukishanionyesha kwamba wewe hauko sawa na mimi, mimi siwezi kuwa sawa na wewe kwa sababu narudia tena, chanzo cha mimi kufanya nikaposti nilichokiposti au nikaongea nilichokiongea ambacho Baba Levo pia alikuja akaongea ni kwa sababu Diamond alinimention kwenye Instagram yake, sa story yake, akasema mimi hapa ni mjukuu wake. Kwa kama mimi ni mjukuu, hamna shida tukimtania babu kwa sababu ni babu yetu sisi. Kwa na hata pia kilichonifanya nikaandika hivyo vitu vyote ni kutokana na kwamba nimekutana naye ameignore salamu yangu, yani like nothing happened. So yeah, hiyo kitu ilinifanya Nimeona watu wengi wanaongea like salamu sio kitu, lakini kama wewe umenimesha huko mtandaoni kwamba tuko sawa, kwa nini huko chini wewe? Yaani kwa nini huko chini unaleta vitu ambavyo ni vya tofauti? So yeah, mimi sina tatizo na msanii yeyote na nafanya mziki kwa ajili ya familia yangu na maisha yangu na mashabiki zangu. Yeah.
Of course nikupongeze sana, umekuwa kwenye lebo ya Konde Gang kwa muda mrefu sana bila kutoka. Ukilinganisha hata na maisha ambayo hata bosi wako alikaa kwenye lebo alikuwa alikuwepo kule, sidhani umri unaanza kufanana kabisa, ni umri ambao yeye alichomoka, lakini Ibraah yeye yupo. Na juzi nimeona pia Harmonize aliandika kusema kuna watu walidanganywa wakatoka kwenye lebo, lakini sasa ukiangalia maisha yao si wanazidiwa na Ibraah mbali sana kwa namna ya kuhiti mtaani. Ulivyoona ule ujumbe pia na ukitazama pia washikaji zako ambao walikuwa nao kwenye lebo pia na wewe upo pale, Ibraah anakuwa na ujumbe gani hasa? Ni anategemea naye tutegemee baada ya mwaka mmoja naye ang'oke ama ni kifungo cha maisha pale Konde Gang?
Kikubwa ni ufanyaji kazi na si ni familia, na tuombee vitu vibaya, lakini itakapotokea mtu kama amekuwa anaweza kufanya vitu vyake binafsi anafanya, kwa sababu ni familia na tupo kwenye engo ya biashara. So, kwa sababu sisi sio kikundi tu kwamba tumechukuana tu tumekaa hapa tunapiga story, right?
Yeah, sure.
Ile ni biashara, na siku mimi nikifeel kwamba bwana mimi siwezi kuendelea na hichi kitu, yani siwezi kuendelea nacho, na nikiweza kuendelea nacho nitaweza kuendelea nacho, kwa sababu ni biashara, ni misingi ya biashara ikiwepo.
Ni kitu gani Harmonize kukosea wewe kwa kweli ni ngumu sana kuendelea kubaki Konde Gang?
Si ni binadamu, inategemea, kwa sababu tumekoseana vitu vingi, lakini kama familia tunaendelea kuishi na tunachekeana vile vile.
Ibraah ni mtu akusamehe sana eh?
Tumeumbwa kusamehe. Yaani tusisamehe. Tumeumbwa kusamehe. Mungu anatusamehe. Tunamfanyia mangapi Mungu anatusamehe. Kwa binadamu mwenzio ukimwona ameteleza, yani unaweza kumsamehe.
Unasamehe tu.
Yeah.
Okay, sawa. Leo kuna kitu ambacho kimetokea kati ya nani hii Stan Bakora, Mwijaku, Juma Lokole na nini, ilikuwa inasemekana bwana sijui ni welcome nini Kajala toka msamaha uhusike na vitu vingine kama hizo. Tuanzie kwanza kwenye hicho kitu. Pengine ulikuwa na taarifa zake kuhusu hilo jambo na kama Konde Gang mna taarifa zipi hasa? Sikuona pia kwenye tukio lenyewe.
Mimi sina taarifa ya tukio lolote kwa sababu hata mzee Konde mwenyewe tangu nimeona naye kwenye uzinduzi wa EP mpaka leo sijaonana naye.
Oh.
Na sidhani kama mzee Konde anaweza akahusika kwenye vitu vya ajabu ajabu kama hivyo. So I don't know. But ni maisha ya watu, kama kuna kinachoendelea huenda kinaendelea. So mimi sijui kwa sababu sipo ndani ya hivyo vitu.
Sawa.
Yeah.
Pengine mko ukiwasiliana na Harmonize kuhusiana na mahusiano yake ya hivi karibuni, pia wanawasiliana na Kajala ama ni aje?
Sasa kuhusu kuwasiliana au kutokuwasiliana, mimi hapo sipo kabisa, kwa sababu mimi kwa Harmonize nakutana naye kwenye engo ya bro, bana bro inakuaje fresh, tunafanya kazi, tunafanya. Bana hatuna kazi sasa hivi, kila mtu anaendelea kuishi maisha mengine kwa sababu ni familia. Familia ujue na mwingine hamtaki mgandane sana, mnagandana sana kama ya kwa muda mwingine mtu anampa mtu space kidogo ya kufanya vitu vyake, maisha yanaendelea kama hivyo.
Pengine hasa kile ambacho kimetokea hasa unaona kwa mfano Stan Bakora, Juma Lokole huku Mwijaku kupigana kwa sababu ya mahusiano ya watu wengine. Ina maana gani hasa hii kwa nyinyi watu kama Konde Gang na pia kama mtoto wa kiume kwa kuwa unaifeel vipi hasa, kwa sababu maoni ya watu mtandaoni ni mengi sana pia.
Mimi nachokifeel, mahusiano ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Kwa kama kuna watu wana mahusiano yao, wasitusumbue vichwa vyetu, pendaneni muishi. Yeah, kama wana mahusiano watu kama wanarudiana watu warudiane, tujue bana watu wamerudiana. Kama ni ushemela tuendelee kuita shemela.
Mwijaku alikucheck kwenye hili labda kukupa invitation bana, hebu Ibraah naye sogea leo hapa Leaders leo kwenye tukio letu hapa la
Mwijaku of course, Mwijaku ni bro, naongea naye muda wote, lakini vitu vya Harmonize ni vya Harmonize na vitu vya Ibraah ni vya Ibraah, so yeah.
kwenye kile ambacho kimetokea kupigana. Unajua kwenye kupigana kuna kuumizana pia na nini. Lai yako ni ipi kama msanii pia kwamba bana brother bana tunajua kweli love ipo labda Konde Gang, lakini kufikia stage ya kupigana bana hii kama Ibraah pia unazungumzaje kwenye?
Kufikia hatua ya kupigana, hiyo sio hatua nzuri, kwa sababu sisi wote tunahitaji afya ili kusurvive zaidi, na kwaro hazipendezi popote, so sio kitu kizuri.
Pengine kuna watu ambao wanahisi kama Konde labda kawatuma hawa watu, si unanielewa? Ukikaa tu kwa kuona unavyomfahamu Harmonize, mapenzi yako kwa Kajala yako vipi sasa hivi Kajala?
Yani sijawahi kuwa naye kwenye hiyo engo ya yeye kumfikiria Kajala, nikajua anamfikiriaje Kajala. Kwa hiyo ndio maana nasema kama wanapendana au kama kuna mtu anajiona kabisa yeye bado moyo wake unampenda mwenzie, mapenzi ni mapenzi bana. Wao ndio wanajuana zaidi kwa sababu ni watu wazima, so yeah.
Watu wanasema katika mahusiano yake yote Harmonize, unahisi ya Kajala ndo the best ama kwa kweli ni yapi mbona bana bro hapa bana hapa alikuwa na win sana hapa?
Ya kwa yeye mwenyewe anapoona hapo ni sawa, ndo hapo hapo ndo anapowini.
Yeah.
Kwa sababu mapenzi ni sio hata wewe unayejiona hapo nje, mapenzi ni moyo ndo unapenda. So inawezekana katika kupushana zao bado hawajasauliana, kwa waendelee kukumbukana na kama ni mahusiano yanaendelea, yaendelee tu yaone.
Sure. Utafurahi siku ukiona ukiwa pamoja?
Sana, nitafurahi sana.
Yeah.
I'm sorry. Hello.
Ibraah bana kwenye hili yeye anasema kwenye hili Ibraah yeye anasema bana atafurahi akirudiana pia.
Nakupigia dakika 15, nakupigia.
Kwa hiyo itakuwa ni fresh, yani atakavishane pete bana.
Sio kitu kibaya kwa sababu mapenzi ni mapenzi bana. Mapenzi ni vitu fulani hivi. So kama watu bado wanakumbukana bana, kama watu mnahisi kabisa mnaweza kitu kinaweza kika work out, kwa nini? Kwa nini? Why? Why not?
Yaani kwa
Let's go, let's go, bombo clat.
hivi Ibraah, kwa upande wako wewe, mwanamke ili akufanyie kitu gani ukamrudia hasa kwenye mahusiano yako? Yaani kwamba umeshaachana naye alafu vitu gani ukavimisi ukasema bana ngoja nirudiane naye huyo ex.
Ex bana. Kwanza mimi sija kurudiana na ex.
Why?
Sijawahi. Yani ex akipita, yani ex amepita, kwa sababu yani mpaka ujue mimi mpaka naachana na mwanamke ujue mwanamke amefanya vitu vya ajabu sana. Yani amefika kiwango ambacho kwa kweli kama binadamu nimeshindwa kuvumilia. Kwa hiyo inategemea, lakini mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu, kwenye mahusiano wanaojuana ni wawili wanaopendana. Kwa hiyo kama wao wanaona bado vitu vinaweza vika work out bana, wasitufanyie hivyo bana.
Au sio? Kwani Miriam Odemba kumrudia haiwezekani kabisa?
Miriam ni sister yangu. Yeah, Miriam ni sister. Hajawahi kuwa mpenzi wangu Miriam.
Sure.
Yeah, of course.
Mbona unasema kama Konde alisema bana mdogo wangu bana pita bana usinani huku bana, hapana bana, ndo Konde alisema alivunja penzi.
Hajawahi kuwa mpenzi wangu Miriam.
Sure.
Yeah.
Lakini kuna unaficha bana. Sasa mama alisema nakupenda lakini
Hapana, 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 mimi siwezi kuficha mahusiano kwa sababu sio ugonjwa. Umeona? Lakini Miriam hajawahi kuwa mtu wangu na sijawahi kuzungumzia popote kwamba Miriam ni mtu wangu, so yeah.
kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi nini tena?
tuko na nani sasa hivi? Hivi tuko na nani kwa sasa hivi?
Mimi na mke nimeoa.
Au sio? Kabisa.
Nimeoa mimi na mke.
Mbona kisiri sana?
Hamna cha kisirisiri. Sasa kwani maisha yangu mimi lazima wewe ujue kabisa ndani kabisa. Who are you my brother?
Okay, sawa. 2024 hii hapa Ibraah, tunaelekea kumaliza holiday hii hapa. Pengine Ibraah anaambia nini mashabiki zake mwakani, wategemee vitu gani hasa?
Mimi nadhani mashabiki wategemee vitu vizuri zaidi kwa sababu huu ni mwaka ambao tulipanga kufanya hivi vitu na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefanikisha na wao pia. So yeah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na hii ni kwa ajili yenu mashabiki zangu popote mlipo. Shout out sana kwenu. Mimi nawapenda sana. Love you guys so much, so much, yeah, from deep. Yeah.
Okay, Ibraah, neno lako la mwisho kama kitu cha kuambia vijana ambao wako mtaani na wana hustle pia wanatamani kufika somewhere, unaambia nini hasa?
Kikubwa ni kupambana tu kwa sababu leo sio kesho, kesho sio leo. Yeah, tuna plani za kesho, kwa hatujui tutaiona au hatutaiona, lakini tuna plani za kesho. Ni kikubwa ni kupambania kesho yako na kuamini kwamba hichi ninachokifanya kitanilipa, kitanipa faida. Yeah, that's why we are here.
Brother, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Thank you.
Eti Ibraah. Abada nakumbusha bwana hapa. Hii utaratibu mazalini hapa.
Utaratibu gani huo?
Huu kujificha sana una nini?
Hamna, hawa ni wanangu, hawa ni wanangu, wanangu wamenilea. Wellers Babyloni, Fighter, watu wabaya. So yeah, hii ni flag yetu ya.
Cheni pia hizo.
Cheni zimefanyaje?
Hizi zinatembea kama bei gani hizi? Hii kama drip check fulani hivi nyepesi nyepesi.
Bana, shukrani sana bana.
Basi mimi nashukuru sana kwa time yako.
Bana, Unyamwezi.